Habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku nyingine tena hii hapa tumekutana mimi na wewe kujuzana masuala ya teknoloji kuhusiana na masuala ya simu. Kwa siku ya leo nataka nikwambie hivi, unafahamu kwamba simu yako unaweza ukaibadilisha ikawa na muonekano tofauti na ambao ulikuwa unautumia kila siku kwenye upande wa hizi application pamoja na maneno ambayo yapo katika hiyo simu. Yaani nikimaanisha kugeuza, achana na ile kugeuza screen upside down, lakini hii inaitwa right to left. Unaweza ukawa unashangaa hujawahi kuona iko kitu, lakini unaweza ukaseti hivyo na ukageuza right to left, maandishi yakatoka kuwa kulia kwenda kushoto. Twende tukaone jinsi gani unaweza ukaseti hivyo. Ingia katika setting ya simu yako, tafuta setting. Baada ya kuingia setting, shuka njoo mpaka sehemu ya system. Katika hizi setting njoo mpaka sehemu ambayo imeandikwa develop option. Najua sasa hivi utakuwa unafahamu jinsi ya kutengeneza hii develop option. Ingia katika develop option, utashuka, endelea kushuka katika hizo settings ambazo unaziona hapo. Kuna setting moja hivi ambayo ndio inafanya hiyo kazi ya kubadilisha screen yako kuonekana left kuwa right na right kuwa left. Yes, setting ni hii hapa, imeandikwa force RTL layout direction. Utakapobonyeza hapa sehemu ya kuweka on, yes, kama unavyoweza kuona kwenye upande huu ambapo nipo hapa kwenye develop option tayari imeshabadilika na unaweza kuona zile sehemu za kuruhusu au kuweka on zipo upande wa kushoto na maandishi hapo upande wa kulia. Maandishi hayajageuka kuwa upside down, lakini imebadilika tu direction ya right kwenda left. Kwa hiyo utakapotoka hapa, kila kitu kitakuwa kwako wewe kimegeuka na kipo katika right to left. Kama unaweza kuona, unaweza ukapata maandishi na huku mbele ukapata hiyo logo ya hiyo application yako. Utakapotoka hapa, setting yako ndio itakuwa kwenye mtindo huu hapo. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanapenda sana kutumia kwanza kuona maneno kisha waje kuona hiyo icon ya application. Wanaweza wakafanya hivyo na wakawa wanaenjoy kutumia mtindo tofauti wa simu zao. Application zote zitakuwa zinaanza maandishi, zinakuja katika kuonyesha hiyo logo. Kwa hiyo utakuwa unaona sehemu zote katika hiyo simu yako zitakuwa zipo kwenye mtindo huu wa right to left, isipokuwa kwenye website. Labda unataka kuingia katika website, utakuta vile vile kwenye website ya husiani. Hii inasema local, kama unaweza kuona pale. Ukirudi hapa inakwambia force screen layout direction to RTL for all locally. Yani ni kwa zile screen tu ambazo zipo katika muonekano wa simu yako, lakini sio katika website au katika applications au sehemu yote katika social media. Hapana, itageuza tu katika local RTL, yani ikimaanisha screen yako pekee. Kwa hiyo utaweza kutumia screen yako ikiwa na mtindo kama huu. Nadhani utakuwa umeenjoy trick hii hapo ambayo nimekuelekeza mtazamaji wa Big Talent TZ kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi kutoka hapa. Usiache kusubscribe. Ukitaka kurudisha urudi pale pale, kisha utarudisha kwa mtindo kama huu hapo. Tukutane hapo baadaye. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi kutoka hapa. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili uendelee kupata content nyingi. Endelea kuenjoy.